Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko bado na Haji Manara pamoja na mke wake sakata lao, ugomvi wao. Juma Lokole bwana yuko anaelezea mwanzo mpaka mwisho. Nimetoka kuletea part 1, sasa hivi tuko na part 2. Nimetoka kuletea part 1, part 2 na sasa hivi tuko na part 3 ambapo jamaa Juma Lokole anajaribu kuelezea kila ambacho kiliweza kutokea huko Dubai. Mambo ni mazito kweli kweli. Kulitokea sakata la hatari. Kama hujasikiliza part 1 na part 2 basi fanya kusikiliza hapo chini, alafu ndo uje uendelee na hii part 3. Kiukweli mambo ni mazito mno. Tumsikilize Juma Lokole akiendelea kusimulia mwanzo mwisho.
Ndio.
Twende.
Twendeni mpaka huko. Mama anakwambia uongozi wa hoteli, mama kaka.
Manake sasa hapo amemwita yule taxi ambaye alimchukua mke wa Bugatti, mke wa Manara, kumpeleka hoteli nyingine. Wamemwita yule taxi yule. Sasa ndo amekuja ukamwambia, tunamtaka huyu ni mke wa mtu na wewe ndo muonekano umemchukua umempeleka sehemu fulani. Umempeleka wapi? Taxi akasema twendeni. Kwa sababu mimi sijui lolote, sijui chochote. Twendeni niwapeleke nilipompeleka.
Unaingia umomo kwenye taxi, mama mpaka hotelini. Woo, hapa. Ali request nani? Ali request mtu fulani. Jina linatokea fulani.
Request mwanamke
Eh?
Aliye request hapo.
Hapo sasa nje ya mic. Mwanasheria yako anakaa yupo vizuri.
Atakuwa yuko Msumbiji.
Anaoga au?
Yuko Msumbiji, ngoja.
Hajafika Dar es Salaam.
Kwa hiyo jina alo request fulani na fulani.
Fulani. Ndio huyo kaniambia nikamchukue mgeni wake.
Na yuko hoteli 5 star.
5 star.
Hey!
Si unajua sisi ambao tunaishi kule, huwezi kukosa udambu udambu wa hivi.
Ndio. Udambwi dambwi, Dubai kwetu.
Huwezi, wenyeji wapo. Wewe Dubai nyumbani kwetu bwana, unakosaje vitu kama hivi vidogo vidogo?
Dubai nyumbani kwetu.
Basi bwana, kufika kule haya, lazima sheria ya hoteli huwezi kuingia direct kule. Umeelewa vizuri, hata kama ni mke wako.
Hata kama ni mke wako.
Lazima ukae, wampigie simu.
Unajua aliyempeleka pale nani?
Una ni nani? Wewe ni nani mpaka unapiga simu haraka haraka uingie vyumbani kwa watu? Basi bwana we, halo halo, kuna mgeni, shuka hapa reception, unaitwa na mgeni. Sasa mimi na wewe hatukuwepo, lakini malaika wetu walikuwepo maeneo yale.
Alikuwepo around.
Mpaka malaika wetu nao wambea.
Wambea.
Umeelewa vizuri? Wanajua kila kitu. Basi Dida bibi yule anashuka. Kushuka Hamad sura yake sura ya mume. Umefuata nini hapa? Kajinunisha tena. Nimekuja kupumzika. Kwa ulichonifanyia sijapenda. Huu mpaka kwenye room hamna mtu. Kwani mtoto mdogo wewe? Alikuwa kakuta mwenyewe lakini.
Kakuta mwenyewe.
Kakuta mwenyewe.
Alikuwa na hela kulipa 5 star.
Na kwanza licha kujaji 5 star Dida. Hoteli aliyokuwa yeye na mume wake kama hapa Mbezi Beach kwa Zena. Alafu hoteli aliyokuwa wameenda ni Posta. Umepajuaje? Safari yako ya kwanza Dubai. Sijui unanielewa?
Kwanza nakuelewa vizuri Alhabib, come to Dubai.
Sijui unanielewa.
Nakuelewa vizuri.
Kutoka Mbezi mpaka Posta masaa mangapi?
Posta, umepajuaje na wewe ndo mara yako ya kwanza?
Mara yako ya kwanza umerequest vipi mpaka kufika huko? Basi mama simu watu wameanza kubashiri. Alikuwa kadada fulani anaitwa Katija anakaa Dubai? Hapana, hayupo.
Duh! Mambo ni mazito wazee. Mambo ni mazito sana.
Katija kaolewa na mume wake. Alikuwa nani? Kwa Grace anaishi Dubai. Grace hapana. Grace ana shughuli zake Dubai. Hana pa kumweka mtu. Haya, ameenda wapi? Ana shoga, ana jamaa, ana rafiki?
Hana.
Hakuna. Mke wa mtu
Alhabib.
kachukuliwa, karudishwa hotelini. Mume aka, nifanye nini? Ndio mzigo wangu mwenyewe. Haya basi tununiane, lakini ufanye nini? Uwepo humu ndani. Dida, kwani sasa
Kumbe dada hata kurudi hajarudi, kachukua na passport naye kalanduki.
katokomea mbele ya safari.
Kwa hiyo karudi, mbona watu wanasema kwamba alikimbia kipigo?
Sio kipigo wala sio kwa hakupigwa. Hakupigwa chochote. Hulka yake tu. Kaka Haji si mpigaji. Yaani mpaka kupiga goli umemuuzi. Kiukweli kwamba tunamjua kaka Haji si mpigaji.
Mbona watu hapa wanamuita Mzee Yusufu?
Sasa Mzee Yusuf kutokana na ile kauli aliongea.
Aliongea.
Aliongea Mzee Yusuf, ndio maana amuita Mzee Yusuf njoo huku. Kumekucha. Karudi lakini hajarudi kwake Mikocheni. Alipo Wambea bado hatujajua yuko wapi, lakini katoa maagizo vitu vyake vikafanya nini? Vikachukuliwe ndani ya
Yo, manake Rushaina yuko tayari kabisa kuachika. Do.
nyumba. Lakini kaka yupo huku na huku katika fununu bwana ambazo nimezipata nyingine baada ya kurejea Tanzania, siku ya jana kama sio jana sijuzi, taarifa zilimfikia mama yake mzazi na kaka yetu Haji Sunday Manara. Taarifa zimemfikia kwa ajili ya yule mshtuko kusikia mwanaye, na unajua mama kipenzi cha mwanaye asikwambie mtu. Haji anapendwa na mama yake mpaka kesho anadekezwa vibaya mno katika watoto wote wa yule mama.
Nini tena kimetokea kwa mama jamani?
Anampenda sana Haji Manara. Kwa hiyo hataki yani Haji apate asononeke, apate taarifa mbaya kuhusu yeye. Kwa hiyo mama alipata mshtuko, nasikia alilazwa, alipelekwa hospitali kulikuwa drip. Mshtuko, pressure.
Do.
Pressure.
Kwa kitendo cha kumuona mwanae.
Mwanae vile kumbe ahudumiwi.
Do.
Alienda kule kupumzika lakini hakupata kile ambacho pumziko la roho.
Pumziko, hakupata pumziko.
Mama alipata mshtuko na vitu kama hivyo hapo. Bwana we mke mkubwa. Mke mkubwa deda.
Mke mkubwa akafanya tena.
Yaani starehe zenu. Starehe zenu, heka heka zenu unamsababishia mama yangu kupata mshtuko kwa ajili ya mambo yenu. Basi namna hali yake na tumbo lake ninasikia alimchukua Haji, naambia ya viwili tu kelbu.
Alimpiga vibao.
Viwili tu.
Hapo huwezi kujibu kitu.
Na chozi linamtoka. Kumbuka sio mama yake mzazi, ni mama wa mume wake.
Unajua, ngoja nikwambie.
Da. Mke mkubwa huyo ni mke. Huyo mke mkubwa ni mke.
Yule Rushaina ulivyomuona toka anaolewa.
Assistance.
Ulikuwa unamuona na mahaba.
Sasa mimi na yeye tunajua mpaka tuna kaka Haji alikuwa anatuaminisha kwa caption mikubwa mikubwa migazeti.
Kwamba wanapendana.
Mahaba ndenge ndenge, mahaba ninginie. Mimi na wewe tunajulia wapi? Tunachukua yale yale maelezo yake.
Ndio.
Na ndo kipenzi chake.
Pazito.
Sasa tuchukue ipi basi?
Tunavyozungumza yule bibi kafuta picha zote.
Zote.
Za kuanzia, Haji kaacha mbili tena, kaacha ile yenye nani ya Yanga ile.
Haji kaacha mbili tu. Haji si mzungu. Ya Yanga, t-shirt ya Yanga.
Da. Jamani, mambo ni mazito. Cha msingi wewe subscribe na uwe karibu na Together Online.